Nenda Dodoma kwenye mafunzo tarehe 3 na tarehe 4 ambao tulifundishwa vitu vingi na mada kama zilivyoonekana wakati wa mafundisho, na maazimio yalikuwa tufikishe mrejesho kwa watu wote budgeting officer ili waweze kujua taratibu zinazofanyika. Na hilo ndio zoezi. Of course hii ni nchi nzima, sio Chunya tu, walishaanza na sisi tunaendelea na wengine wanaendelea. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa. Hapa tulikuwa na budget officers wa idara zote na vitengo vyote, na vile vile tumefanikiwa kupata baadhi ya wakuu wa idara ambao wamekuja kuungana na sisi kwa sababu wana eneo la kuandaa target kwenye mpango wetu. Lakini vile vile ndio wanaotakiwa kufanya assessment ya awali kabisa kwa budget zao walizofanya ile scrutinization wao wenyewe. Kwa hiyo mafunzo haya tulivyoendesha tangia tulivyoanza jana na kuhitimisha leo, tumefanya kwa ufanisi mkubwa sana. Na tunategemea kwa sababu yale mapungufu madogo madogo kama tulivyopitishana kwenye mpango, hasa kwenye kitengo cha kipengele cha kuandaa activity, uhalisia wa activity inayoandaliwa, lakini uhalisia wa target inayoandaliwa, lakini kuchagua input sahihi kwenye activity husika kwa ajili ya kazi zinazoendelea. Hizo watu wamepitishwa na wameshazielewa. Lakini tunashukuru kwamba timu ya TAMISEMI kazi wanaoifanya hadi saa hizi inaonekana ni njema, kwa sababu mfumo unaendelea kujengwa. Eneo lililobaki ni lile la implementation and reporting, lakini wanaendelea kulifanyia kazi. Tunaamini kwamba litategemea muda si mrefu na taarifa zitakuwa nzuri kabisa. Taarifa nyingi tutazipata kwenye mfumo, kama tulivyoonyeshana kwamba taarifa nyingi saa hizi mtu hahitaji kwenda kutafuta wapi za kibajeti, anaingia kwenye mfumo, anaenda kudownload fomu anayoitaka kwenye bajeti mle. Na hilo linawezekana na wala halina shida, na wote wameshaona maafisa bajeti wote. Lakini tumekubaliana kuwahisha taarifa zile zinazostahili kuandaliwa. Kuna zile ambazo zinakuwa ni maelekezo, lakini zile ambazo zipo kisheria basi zifanyike kwa muda sahihi kama zilivyoelekezwa. Lakini kama tulivyoona mpaka tunaahirisha, mafunzo yalikuwa mazuri, tunashukuru. Lakini tumesema kama tulivyosema yatakuwa endelevu. Sasa hizi zoezi zinazoendelea ni tutahakikisha tunawajengea uwezo ngazi ya chini, kwa maana ya facility level, kwa maana ya watendaji wa kata, vijiji, vituo vya afya na shule, waweze kutengeneza bajeti wenyewe kwenye mfumo wa PlanRep. Na asilimia kubwa hapa waliokuja ni ajira mpya. Kwa hiyo tunasema ajira mpya ni watu ambao walikuwa wanahitaji sana haya mafunzo. Wengine tulianza kufanya nao budget, kuwaelekeza taratibu kwa mmoja mmoja, lakini hii ya grupu walikuwa hawajaipata. Sasa hizi wameipata, na naamini nimeona ajira mpya wote wana morali na wanatamani kufanya hizo kazi, kwa sababu walikuwa hawajui mpango na budget unakuweje, lakini sasa hizi wameshajua na wameshaanza kujua mfumo. Naamini kwamba watafurahia na kufanya kazi katika mifumo hiyo.
Nimepata wasaa wa kushiriki katika semina fupi elekezi ya kujengewa uwezo kwenye masuala ya mfumo wa PlanRep katika upangaji wa bajeti. Kwanza ni mimi ni ajira mpya, kwa hiyo imenijengea uzoefu, nimepata uzoefu mkubwa. Nimepata uzoefu mkubwa ikiwa ni kwa mara ya kwanza nimeweza kushiriki mafunzo haya. Kwa hiyo yamenijengea uwezo ya kunitoa pale hatua ambayo nilipo, ambayo nilikuwa sifahamu kabisa kuhusiana na mifumo hii, lakini sasa nimekuwa nimejengewa uwezo katika hizi siku mbili na itaboresha sana katika utendaji kazi wangu wa shughuli za kila siku, ikiwemo katika upangaji bajeti wa idara. Mwezeshaji anaupiga mwingi sana na amekuwa ni mbobevu kwenye haya maswala, ndio maana pia katika hizi siku mbili tumepata ujuzi na uzoefu wa hali ya juu ambao yeye amekuwa nao katika muda mrefu katika idara hii, na hatimaye ameweza kutujengea na sisi ambao tulikuwa hatuna uzoefu kabisa katika mfumo.
Tunapenda kwanza kumshukuru mkurugenzi kwa kuwezesha sisi kufanyiwa mafunzo ndani ya siku mbili.
Budget type weka approved, kwa sababu sasa hizi hatuko kwenye current, tumekuwa kwenye current, tunaenda kuangalia current.
Lakini haya mafunzo ya bajeti ni muhimu kwa kila mtumishi kwa sababu kwanza tunakuwa inatusaidia katika kujua dira ya halmashauri inakokwenda, lakini pia inatusaidia kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika na halmashauri.
Ndio weka approved. Unaona zimekuwa nini? Active. Sasa nilichokuwa nasema, si ndio? Ndio maana pale tunaposema takwimu zingine zinahitajika tufuatilie. Hizi zote ya kwanza inaitwa nini?
Kwa hiyo bajeti ni kila kitu. Kwa hiyo kama ukiwa kama mtumishi, ili uweze kutekeleza shughuli zako zote au activity zako zote, Ni lazima kwanza ujue bajeti yako ili uweze kufanya utekelezaji wa shughuli mbalimbali.
Kwenye operation class hizo hapo, kama mtu anakuambia naomba action fulani, mwambie siku hizi tuko kwenye mfumo. Kulikuwa na changamoto hapo katikati kwao, umekuta ni guide tafuta na hiyo Lakini hiyo ni changamoto ya kukosea hapa.
Kwa hiyo haya mafunzo yametusaidia, kuna baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa wanakwama, lakini pia tunaendelea kusema kwamba tunashukuru kwa sababu kuna watu wengine ni ajira mpya, hawajawahi kufanya bajeti au hawajui maana ya bajeti hata siku moja, lakini kupitia mafunzo haya yamewasaidia.
Sawa. Zamani action plan tukisha approve budget tulikuwa tunakaa na Excel tunaanza kutengeneza mpango kazi. Sawa. Lakini sasa hizi mpango kazi unatengenezwa unavyotiki zile robo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ina generate action plan, alafu ina generate na cash flow.
Lakini pia kuna wengine ambao walikuwa hawaelewi, walikuwa wanafanya kwa mazoea, kwa hiyo wamejikuta wameweza kuelewa zaidi.
Ndio zile pale utaziona kuna cash flow tarehe 11 ngapi.
Poleni na mafunzo na hongereni na mafunzo. Mimi sina mengi ya kusema, nafikiri mengi ameshasema mwezeshaji. Tuzingatie yale ambayo waliotuelekeza tuyafanye. Ukiwa na changamoto, ofisi za mipango ziko wazi muda wote. Basi baada ya kusema hayo, naomba niahirishe rasmi mafunzo haya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.